Furahi, kazi imefanyika vizuri na napenda waendelee. Nikija mara nyingine nikute wameshafanya kila kitu complete, na hivi nilivyoona tu mimi nimepata furaha kwangu. Na waambie wananchi, bibi kaja kukagua, kapenda, na tuwe na nguvu, tusiwe na mlumbano. Na mama Kuhani panawaambia sana, mimi hapana malumbano, tucheze kwa nguvu zetu, tuoneshe juhudi zetu. Lakini nimefurahi sana.
Asante sana mama.
Madamu tumalizie hapa.
Sisi tunashukuru kwa ujio wako mama, kuja kututembelea, kuja kukagua jengo letu ambalo wazee wetu ndo walituachia dhamana hii ya jengo hili pamoja na uwanja ambao ulikuwepo huko nyuma, lakini kwa bahati mbaya kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mazingira, pakawa panajaa maji.
Asante.
Sasa tumekuja tunapabadilisha, tumeanza kurekebisha jengo hili na hatua inayofuata ni kuongeza kwa kujenga kiwanja ili ile azma na ndoto ya babu iwe imetimia vizuri zaidi.
Ndio. Sawa. Sawa.
Tunatambua mchango wa marehemu Mzee Karume, tunatambua alikuwa na ndoto pia kuona Yanga ina ofisi yake Zanzibar. Tunatambua kwamba kuna jengo ambalo lilikuwa linamilikiwa na wanachama wa Yanga kwa niaba ya Yanga. Sisi tunaahidi kulifuatilia pia mama, na tutakapokuwa tumelipata basi azma na ndoto ya Mzee Karume nayo tutaitimiza, kama tulivyoanza kwa kurekebisha jengo hili ili lionekane na mvuto mzuri, lakini Yanga ifanye kazi zake kutokea ofisi hizi na sio sehemu nyingine yoyote.